Gigi yaka kolongolanga mpinzali na helo.
Namna hiyo. Siku moja kijana, amka alafu uende katika sehemu ambazo huwa wanakaa wazee. Kwa mfano katika vile vijiwe vya kahawa, nenda pale alafu uambie kwamba siku hizi kuna wasanii bora kweli kweli. Utasikia wazee watakwambia nini? Watakwambia kwamba kijana, unamjua Pepe Kalle wewe? Ulikuwa bado haujazaliwa. Namna hiyo. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, basi nikukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe hapo chini ya video yako ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Na leo Best TV tunaiangaza historia ya moja kati ya wanamuziki bora waliowahi kutokea pale nchini Kongo, Pepe Kalle. Pepe Kalle alizaliwa mnamo Novemba 30 mwaka 1951 na alizaliwa sehemu moja ambayo inajulikana kwa jina la Leopoldville, DR Congo. Na aliweza kufariki dunia mnamo tarehe 29 mwaka 1998 akiwa ana umri wa miaka 46. Hivyo ndivyo alivyoweza kufariki mkali Bwana Pepe Kalle, na aliweka rekodi ya kuwa msanii mwenye kilo nyingi kweli kweli, kwa sababu mpaka anafariki alikuwa na kilo 150. Kazi yake ya muziki ilianzia pale African Jazz Band ya Le Grand Kalle, baadaye alitamba na Bella Bella na kuwa mwimbaji mkuu wa bendi ya Lipua Lipua, ambapo aliweza kuimba na Nyboma Mwandido. Huyo ndio mwamba ambaye aliweza kushirikiana naye katika kuimba mnamo mwaka 1972. Pepe Kalle pamoja na Dilu Dilumona pamoja na Papi Tex waliondoka katika bendi ya Lipua Lipua na kuanzisha bendi yao inayojulikana kwa jina la Empire Bakuba. Empire Bakuba ilichukua jina lake kutoka kwa kabila la wapiganaji wa Kongo, na bendi hiyo ilivuma papo hapo na ikawa ni bendi maarufu pale nchini Kongo, na kwa vibao kama vile Dadou ya Pepe Kalle na Sango ya Mawa ya Papi Tex. Lakini bendi hiyo ilikuwa ikicheza mara kwa mara kwenye chati kutokana na kuachia vibao vikali kweli kweli. Vibao vyao viliweza kupendwa na watu wengi kweli kweli, mpaka hapa nchini Tanzania viliweza kuwakosha wazee kweli kweli. Huwezi ukawaambia chochote kuhusu Pepe Kalle. Mnamo mwaka 1992 bendi hiyo ilikabiliwa na msiba wa kwanza wa Emoro ambaye alikuwa akitumika kama dansi wa Pepe Kalle. Hivyo hiyo ilikuwa ni moja kati ya pigo kubwa kweli kweli kwa Pepe Kalle. Emoro huyo aliweza kufariki wakiwa kwenye ziara pale nchini Botswana. Ni moja ya msiba mkubwa ambao uliweza kuwagusa wapenzi wengi wa Pepe Kalle. Na mnamo Novemba 28 mwaka 1998 Pepe Kalle alipatwa na mshtuko wa moyo akiwa nyumbani kwake pale Kinshasa na kukimbizwa katika kliniki Ngaliema iliyo karibu kabisa na maeneo anayokaa. Na muda mfupi baada ya saa 6 usiku, ikiwa ni siku ya Jumapili Novemba 29, Pepe Kalle alitangazwa kuwa amepoteza maisha. Chanzo cha kifo chake kiliripotiwa rasmi kuwa ni mshtuko wa moyo. Na baada ya kifo chake, waziri wa utamaduni na sanaa Juliana Lumumba wa kipindi hiko alitangaza kwamba serikali ingeandaa mazishi ya shujaa huyo mnamo Disemba 6. Zaidi ya hapo, Juliana aliomba maonyesho yote ya muziki kwa kipindi hiko yaweze kusimama pale nchini Kongo. Baada ya kifo chake, Pepe Kalle alipokea sifa kutoka kwa mawaziri wa serikali na watu mbalimbali, hasa wadau wa muziki. Zaidi ya watu milioni 1 waliripotiwa kutoa heshima zao za mwisho katika mazishi yake huko Palais du Peuple, na kando ya njia ya kwenda mazishini kwake, basi mashabiki wake wengi kweli kweli waliweza kusimama ili kuweza kutoa heshima ya mwisho. Pepe Kalle alizikwa mnamo Disemba 6 kwenye makaburi ya Gombe katika mazishi ya hali ya juu kweli kweli, mazishi yaliyohudhuriwa na watu wengi wenye heshima zao. Yeye ni sehemu ya kundi la nyota wa muziki wa pale nchini Kongo ambao walikufa wakiwa wachanga kweli kweli, kwa maana alikufa akiwa ana umri mdogo. Ameacha watoto wake watano na mkewe aliyefariki mwaka 2019. Na Pepe Kalle aliweza kutajwa kama miongoni mwa wanamuziki kutoka pale nchini Kongo wenye Vipaji vikubwa kweli kweli. Hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.